Hawa wote imeandikwa vizuri kwenye barua, wamekuwa kwenye uongozi angalau kwa miaka 10 iliyopita, ni zaidi ya hiyo. Kwa hiyo hakuna anayefaa kati yao, lakini kuna ambaye amebeba taswira tu inayodhaniwa na wananchi kwamba anaweza kukisaidia chama. Kwa hiyo kwa sababu pia amezungukwa na baadhi ya watu na baadhi ya viongozi ambao wanataka mabadiliko, kwa hiyo kwenda na Tundu Lissu itakuwa na faida angalau ya kuinusuru Chadema wakati itakapofanya mabadiliko ya kweli baada ya kumuondoa hata yeye Tundu Lissu. Kwanza, hakuna mtu mwenye mambo yake ndani ya Chadema. Chadema ni chama kilichojengwa na umma wa watu wengi kwa wakati mwingi. Kwa hiyo mimi nina uchungu kwa sababu ninawafahamu watu wengi sana waliokijenga Chadema kwa fedha zao, kwa muda wao, kwa mambo yao mengi sana yasiyoelezeka. Kama wewe unaweza kufahamu historia, mimi nimetoka jimbo la Kigoma mjini. Sisi tumekuwa na mbunge kupitia chama cha Chadema tangu kabla ya uchaguzi wa mwaka 95. Tulipata mbunge wetu kupitia mahakama, kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Watu na umma ndio waliojitolea nguvu zao, mali zao, na wengine walifungwa na wengine walipata matatizo mengi kwa sababu ya kujenga chama hicho. Hakikuwapa shilingi 5. Sasa leo mimi ninayajua hayo na ninayajua faida ya upinzani nikiwa kama mwana CCM, nataka kuona kwamba upinzani tuliokuwa tunatarajia tunaurudisha sisi wana CCM unakuwa ni upinzani wa dhati na sio huu upinzani wa ujanja ujanja. Kwa hiyo uchungu wangu ni maslahi ya umma zaidi. Hatuwezi kuacha wananchi kila siku wanajenga vyama vipya vya upinzani. Wajenge wachache, wengine waendeleze. Sasa wasiue watu wachache kwa maslahi yao binafsi. Hilo jambo halifai mbele ya Chama cha Mapinduzi, halifai mbele ya umma.